Msikiti sisi tumeangalia hii, tumeona tutoe mifuko 100. Mifuko 100 ya kujenga madrasa ya kule nyuma. Mifuko 100 kujenga madrasa kule nyuma ili watoto wetu waweze kupata elimu ya Mwenyezi Mungu, walione hili ni jambo la kupita tu.
Waweze kupata elimu.
Na tukiwajenga hivyo watoto tunajenga safari ndefu ya maisha yao. Kwa hiyo tumetoa mifuko 100 ya simenti ambayo itajenga madrasa kule nyuma, itasaidia. Na kingine tumeonelea kwamba nyinyi kama hizo sementi,
Khairan janna. Tunashukuru. Sisi tunawashukuru sana, hasa tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wake, waziri mkuu walishafika, timu nzima ya serikali ishafika, na wakaacha maagizo kwenye jeshi letu likatusaidia kwa lolote lile. Tumefanya kazi ya nguvu ya kusaidia watu wengine, kuokoa watu waliokufa, lakini kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu awafanyie mepesi mambo yao wanayofanya, afya nzuri, na Mwenyezi Mungu awaweke hekima na busara katika haya yanayotokea. Basi tuwe pamoja na jamii ili tuweze, Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Na sisi pia tunawashukuru.
lakini tukasema kwamba haiwezekani tuwaposti tu kwenye mitandao huko, tufanye uongo uongo tu, jamani poleni poleni, na kati hapa panafikika. Tukimtanguliza Mungu mbele, hapa panafanyaje? Panafikika. Ni vizuri kuona mwenyewe kwa macho ukawahadisie wenzako wengine. Ni vizuri kumfata mfariji mwenyewe ukajionea na ukawa na hofu ya Mungu. Maana baba mchungaji, nikwambie ukweli kabisa, sasa hivi hususan sisi vijana tunapitia wakati mgumu mgumu sana. Hatuna hofu ya Mungu tena. Tunamkimbilia shetani badala ya kumkimbilia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na matatizo mengi tunayoyatafuta wenyewe. Na nyinyi wachungaji, ningeomba tuwapigie makofi sana. Mnafanya kazi kubwa, na kazi hii nimeambiwa hapa baba mchungaji naye nyumba yake anayokaa imepitiwa. Ona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Mungu anatuonyesha mfano kupitia Hanang kwamba msikae bila kunikumbuka mimi. Kaeni mkinikumbuka kila wakati, kila saa, mimi nipo kwa ajili yenu. Na ndio maana kuna sehemu zingine hazikupata na majanga haya mpaka unashangaa. Na kuna sehemu zingine unasema hii Mungu huyu. Yote hii Mungu anataka kutufundisha, na hii kaifundisha Tanzania nzima, sio Hanang peke yake, Tanzania nzima kupitia Hanang. Nichukue nafasi hii kumshukuru mfariji wa kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Alipolisikia hili alikatisha ziara yake na kuwakimbilia Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na viongozi wetu. Lakini niwaombe wana Hanang, jambo hili mlilolipata sio jambo la kwenu peke yenu, msijisikie wapweke peke yenu. Na ndio maana sisi wengine tuko hapa. Tuko hapa tunalia na Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Mheshimiwa Mchungaji, nimalizie tu kwa kusema tumepita hospitali zote kuwaona wahanga. Wengine huangalii mara mbili, lakini tumepeleka kile tulichobarikiwa. Tumerudisha kutoa viatu pea 2000 kwa watoto ambao watarudi tena shule. Uniform za shule zisiwe gari, warudi shule wakiwa na tabasamu lile ambalo Mungu atawapa na nguvu ya Mungu. Lakini tukabarikiwa na kuguswa kupitia serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia. Tukagusa kuwapa vitenge wakina mama, tukagusa kuwapa nguo, miswaki na vitu vingi ambavyo tulimkabidhi Mheshimiwa DC jana. Lakini tukaguswa na kuomba misa tukishirikiana na nyinyi waombolezaji wenzetu. Tukasema tukamlilie Mungu, kama kuna sehemu tulimisbehave kidogo tumwambie Mungu samahani. Tanzania hatujazoea haya mambo. Sisi wa Tanzania ni watu wa mshikamano, umoja, amani na utulivu na kusameheana. Tumuombe Mungu kusema samahani.
Hili lisijirudie. Kama kuna sehemu tulikosea Baba, naomba utustiri kusema samahani. Na nyinyi wachungaji msi.